Umesema uko wapi? Mimi nimeshafika hapa lakini hata
Ah, bwana, mimi naomba chaja yangu bwana. Siwezi kukununulia chaja alafu kuna mwanaume mwingine unachaji simu yako inajaa mnaanza kuwasiliana.
Wewe umechanganyikiwa nini? Mbona unakuwa hivyo? Hebu rudisha vitu vyangu bwana. Sasa ndio nini?
Hii siku nyingine chukua vyangu. Sasa tumeshaachana. Simu upokee. Sikilizana.
Wewe hebu kuwa na akili bwana. Nini? Mbona unanifanyia vitu kama hivyo, unanidhalilisha mimi mbele za watu hapo?
Hebu niache.
Unachukua vitu vyangu unapeleka wapi?
Bora upokee simu zangu.
Sasa kupokea simu zako kwani wewe hujui kuachwa? Hebu nipe vitu vyangu bwana.
Wewe nakupa vitu vyangu alafu tumeachana bado navitumia. Ila mpe mwenzio.
Jamani, hivi wewe una akili sawa sawa kweli wewe?
Wewe nye. Acheni drama. Fatuma, unaniacha sababu ya huyu mwanaume ambaye naweza nikamchola mimi kwa mkono wangu wa kushoto na nikammaliza. Unaniacha sababu ya huyu mwanaume kweli? Serious? Sasa it's okay. Mimi huwa nikiacha mtu naacha kila kitu. Sitaki salamu zako kujua ni nani, sawa? Hatujuani na usiniangalie. Sawa, naweza kukupiga vile vile. Sawa.
Kwani mbona unakuja kwenda
Msikiliza. Huwaga siachi kitu. Ikiwa ni mtoto namchukua, ikiwa ni chochote nachukua. Hebu naomba kimono changu, I think nimekimisi.
Hivi jamani, wewe umechanganyikiwa au ni kitu gani?
Nasema hivi tumeshaachana, naomba kimono changu ambaye ataweza kubeba moyo wangu ndo nitampatia hichi kimono kama zawadi.
Kwa hiyo kipindi chote ambacho ulikuwa na mimi ulikuwa unanitumia afu baadaye uchukue vitu vyako, si ndio?
We kitu gani ambacho ulinipa cha maana zaidi ya hicho? Na mimi nilikupa hicho hicho, naomba na hivi.
Haya basi na mimi nilipe vitu ambavyo nimevitoa kwako, nilipe.
Nini?
Mapenzi nilokupa.
Mapenzi nini?
Alafu wewe nisikilize nikwambie, umenisikia?
Nimekuja ulinipaga peni.
Usinipande kichwani.
Wewe ulinipaga peni ya kusainigi ule mkataba wa kishenzi.
Hemu ngoja.
Hiyo hapo.
Ngoja kwanza.
Jamani, kwani leo mmetumana au kitu gani?
Wewe si ngoja bwana.
Mbona mnanifanyia vurugu?
Ah, wewe na mwanamke wako nitawachanganya wote.
Mimi ni ex wangu, kwani mimi mwanamke wangu huyu?
Ex wako.
Kumbe mimi aliniacha akaenda kwa hichi kijiji. Wewe ulienda kwa huyu au?
Wewe ndio ulipata ili bomu.
Bwana,
Eh?
Wewe nampigia ex wako yule Salumu achukue wigi lake yaishe uondoke mtu.
Hebu ngoja kwanza, na wewe unaongea sana, mtafute kura hapa. Nani yumo vizuri?
Nani? Kwa nini?
naombeni mnisikilize kwa umakini.
Wewe.
Kama mmetoka huko mmepangana, mje mnifanyie vurugu hapa.
Hebu toa jibu, muoneshe, mpatie sifa zangu kwamba mimi ni punda.
Kuna mtu wa muhimu sana mnamsubiri hapa, sawa? Naombeni muondoke.
Mwambie kwamba mimi ni punda.
Naomba vitu vyangu bwana wewe.
Wewe nani tuambie nani yuko vizuri?
Hebu tokeni niache.
Fatuma, naomba kimono changu.
Wewe usiniguse, umenisikia? Usiniguse.
Nimepata mwanamke.
Nitakuchakaza.
Nimepata mwanamke wa saizi yako anahitaji kimono. Naomba kimono, naomba.
Wewe hebu niache mimi.
Tumshike. Atakuwa.
Hapa anasema eti mimi nilikuwa ni mwalimu kuliko wewe.
Ah, weka. Nilikuwa naamsha.
Wewe.
Mimi tuandae hata mechi saizi nilikuwa naamsha. Wananiitaga punda. Wananiita huu urefu wa nje.
Mimi alikuwa mnene nikampunguza, maana amekonda. Okay.
Sasa sikumtesa huko. Mimi ni vile mnene alikuwa anasema unafika wapi huku? Kwa urefu wangu. Anasema sio hivyo. Unanijua kwanza nilikuwa mtu wa makosa kwa muda, kuna muda ananiambia sio huko. Hivyo unanijua mimi.
Wewe suruali yangu.
Naomba hiyo chaja. Shikimono.
Goodbye.